Sheikh Said Zubeir Bamanya ameweza kutufundisha sisi wanafunzi namna ya kuwa na kujitolea na kwenda katika vituo mbalimbali vya kijamii ikiwemo kama kusafisha makaburi ya wenzetu, ndugu zetu waliolala. Pia hata hivyo, kama Waislamu pia tunatakiwa kwenda katika mahospitali mbalimbali ili kuweza kuwachangia vitu vifaa mbalimbali. Wapo baadhi wanahitaji vitanda, wanaohitaji mipira ya kutolea haja kama wale wagonjwa wa kansa. Hivyo tu ndio nilichoweza kujifunza siku ya leo.
Tumejifunza kuwa kifo hakichagui umri, hakichagui mtu mwenye elimu na hakichagui rika. Na pia tumejifunza kuwa tuzidishe kufanya mambo mema na vitu ambavyo tulivyokuwa navyo tuwasaidie na wengine ambao hawana.
Mkuu wetu wa malezi ameongea mambo mengi sana, ikiwemo kusaidia watu ambao wasiojiweza na vitu vingine ambavyo vinampelekea mja kupata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilichojifunza mimi kwa siku ya leo ni kwamba tuwe na huruma, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yarham la yurham, yule ambaye hahurumii mtu basi yeye mwenyewe hatahurumiwa. Kwa hiyo tuhurumiane ili tuweze Allah Subhanahu wa Ta'ala aje kutuhurumia siku ya Kiyama.
Kwamba jilsa yetu ilikuwa ikizungumzia alaqatu tulab ama alaqatu almadrasa maa almujtama, uhusiano wa shule na jamii. Je, jamii inafaidika nini na shule ya Ibnul Jazari? Hicho ndicho ambacho tulikuwa tukijadili, lakini pia tuliwahusisha wanafunzi wenyewe waweze kutengeneza alaka nzuri pamoja na jamii yao inayowazunguka. Mwisho, labda niwasisitize tu watazamaji, kitu gani ambacho jamii inafaidika na wewe? Hivi wewe unafaidika, jamii inafaidika nini na wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mengi sana kuhusiana na alaka ya mtu na jamii yake. Hakikisha sehemu uliopo, kazi unayofanya ama tukio lolote unalofanya, hakikisha jamii yako inafaidika na kazi yako, au jamii inafaidika na kio kizuri ambacho unakifanya katika kazi yako.